Maamuzi na mtu mwenyewe kufikiria kwa unajua in professional kabisa, mtu huwezi kwenda kuchora tattoo sehemu ambayo mtu ajui yeye anataka kuchora nini. Kwa hiyo kwanza kabisa professional lazima kuacha hata lisali moja ukifika sehemu ya kuchora tattoo. Umeelewa? Kuwa ukae ufikirie mara mbili mara tatu kuwa mimi nahitaji kuchora tattoo kweli, anakuacha. Sababu ni kitu ambacho hakitoki. Umeelewa? Kwa hiyo kwa mimi tattoo ninavyochukulia ni kitu moyoni mtu unachokipenda, ni kama fashion, ni kama nguo, ni kama mtu unaenda sehemu fulani sehemu fulani kwenda kuchagua nguo aina fulani. Ndio maana mtu anaweza kuchora tattoo hii, kesho ukachora tattoo nyingine.
Shilole ndo kasema kanajuta sana na vitu kama hivyo, na wengine nao pia wamemuunga mkono kwamba kujuta na kuifanya mambo ya tatu tatu kwa ni masuala ambayo si mazuri, labda amefanya vile kwa kutokujielewa na vitu vingine. Wewe mtazamo wake unauchukuliaje?
Ndio maana nimesema kila mtu ana sababu zake za kuchora tattoo. Mimi na sababu zangu, ndio maana tattoo zangu sifuti. Mimi tattoo zangu zote nilizochora ninazo.
Haikusumbui
Hainisumbui.
ni mahusiano yako?
Hapana. Hainisumbui kabisa.
Inakuwa poa tu kama girlfriend wako wengine.
100%. Yeah. Sababu magirlfriend zangu wote wanakuwa pia walikuwa ni mashabiki zangu, ni watu walikuwa wanafuatilia muziki wangu na wanajua maisha yangu nilipotokea. Kwa hiyo wakiniona na tattoo naambia just chill. Hii nishafanya, imetokea. Kama tunaweza kufanya vitu vingine tufanye, kama haiwezekani cool, move on. Yeah.
Turudi kwenye mziki mzee, kuna mtonyo umewekwa mkubwa sana pale, nasikia umepata shavu la kuwa support kubwa sana na mtu mmoja kigogo sana. Hem, tuambie ni nani afu mipango ya kazi ipoje mzee?
Mipango ya kazi ipo na inaendelea. Kwa watu tu wawe tayari kwa ajili ya kazi mpya kutoka kwa Nuhu Mziwanda. Kuna vitu vingi vinakuja kutoka kwangu. Kwa hiyo sitaki sana kuongelea hilo swala, lakini kila kitu kiko katika system. Kwa project mpya zitakuja kutoka kwa Nuhu Mziwanda na usimamizi wake mpya. Yeah.
Kwa hiyo inakuwa ni management sasa.
Management Nuhu Mziwanda sasa hivi iko chini ya X Entertainment, chini ya Petit Money, chini ya Fact Junior na watu wengine ambao wanasupport muziki wetu.
Mmemaliza tofauti zenu na Petit.
Yeah, tulikuwa tuna tofauti. Ilikuwa ni kurekebishana tu na kuweka mambo yakae sawa na kila mtu aweze kupata riziki. Yeah.
Wewe ni kati ya maproducer ambao mnafanya vizuri sana game ya Bongo Flava kwa muda huu hapa. Changamoto za production kwa mastaa zipoje? Maana tunaona kuna watu wanadai pesa zao kwa mastaa wakubwa wakubwa. Wewe kwako kumekaaje? Makubaliano yapoje kwa wakazi kwenye masuala ya kazi?
Kikubwa ni mkataba, contract zinakuwa zinaongea, sababu huwezi kufanya kitu nje ya contract na huwezi kufanya kitu ambacho kiko tofauti na contract ambavyo inaongea. Maana kama hapo umenikuja I mean nimekuja umeniona nipo kwenye show hii, nimekuja kwa sababu ya management ananiambia okay, nenda, ni sababu ni show ya DJ mkubwa ambaye pia anasupport kazi za wasanii. Yeah, that's it. Kwa hiyo kila kitu kinakuwa kinatokea kwa sababu na kila kitu kinaenda kutokana na mpangilio wa management ambayo ipo na ambayo mimi nafanya nayo kazi kama Nuhu Mziwanda. Yeah, man.
Upo kwenye game kitambo sana mzee, na tuna kuconsider kama mtu wa muda mrefu. Nataka unitajie star ambaye unaona ana potential kubwa sana ya muziki, lakini kuna vitu vichache vinamkwamisha ambavyo unajua vingekaa sawa angefika mbali kimuziki.
Kuna Kayumba, kuna Jay Melody, kuna nani? Kayumba, Jay Melody. Wapo wengi, wapo kama watano sita ambao mimi naona pia wana vipaji vikubwa sana ambavyo Watanzania wakiwasikia wanaweza kuwaona katika njia nyingine na sura nyingine kabisa katika muziki wetu. Kwa hiyo wapo. Kuna Kayumba, Jay Melody, nani mwingine? Wapo wengi kwa kweli, ila majina tunasahau, lakini kuna vijana wana vipaji na unaona kweli talent ipo na kuna vitu vikubwa vinafanyika.
Wao ni kama wapi?
Hamna sehemu ambayo mimi nakwama kiukweli.
Wao.
Naweza kusema wao sehemu ambayo kubwa wanakwama. Swali gumu sana. Sababu kila msanii anakuwa na principles zake na mikataba yake na mambo yake ambayo yeye anaweza kuyafanya kama msanii. Lakini end of the day wanaleta mziki na mziki unaenda bila promotion. As you see, Kayumba ni msanii ambaye ngoma zake zinaendaga tu straight moja kwa moja bila promotion bila nini. Msanii mwingine wa Singeli anaitwa Aloimba Mamu. Aloimba Mamu anaitwa nani? Jina lake pia nalo limenitoka. Ni msanii ambaye anaachia ngoma Meja Kunta. Ni msanii ambaye anaachia ngoma bila promotion na ngoma zake zinaenda. Sio kitu kidogo katika industry yetu ya muziki. Kwa hiyo kumbe kwa msanii ukijiamini kwa kile kitu ambacho unakifanya watu wanapokea mtaani. Sababu muziki uko mtaani. Ukiachana na media, ukiachana na vitu vingine ambavyo vinasupport na kutupa nguvu.
Lakini pia tunahitaji nguvu ya support na support kutoka kwa media na vitu vingine, lakini kuna wasanii wana nguvu, yani wana power tu automatically wao kama wao ambao inabidi wawezeshwe kama ulivyoniuliza. Yeah.
Sasa kazi ya Alikiba na kwako pia ilikuwa kubwa sana kipindi kile. Na kuna mpango huo chini ya usimamizi huu mpya au kuna mipango mingine ya collab kubwa kubwa hapa 2020 tutegemee kutoka kwako?
Yeah, of course. Yeah, ndio maana niko chini ya management.
Dokezee moja mwana.
Siwezi kudokeza, ni vitu vya kufanya na ni vitu ambavyo vipo vimeandaliwa na vitakuja very very soon. Sipendagi ile neno very soon sababu ni neno wasanii tunapenda sana kulitumia. Lakini very soon kuna vitu vikubwa vitakuja kutoka kwa Nuhu Mziwanda na watu wengine.